Na kuaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Nicole Jobeli ameweza bwana kuposti hapa video pamoja na picha mbalimbali. Kiukweli mdada huyu bwana, maisha yake anayoishi ni ya kifahari kwelikweli. Katika wadada Tanzania ambao hawaongelewi sana kivile, lakini wanakula bata la maana na wana mkwanja wa maana, basi ni Nicole Jobeli. Ni mdada ambaye anasema yeye anafanya kazi ya kulima mpunga na mchele. Hapo ndo utashangaa, utachanganyikiwa. Anasema anafanya kazi ya kulima mpunga na mchele, lakini vile vile analima matikiti maji na vitu vingine huko kwao Iringa. Na Nicole Jobeli ukiachana na kilimo, yeye pia anajishughulisha bwana na movie, na tunaona sasa hivi yuko kwenye series ya Huba. Kiukweli anafanya vizuri huko. So bata kama lote, pesa kama yote, na kinachomweka mjini zaidi na zaidi basi ni kuhusiana na ili shape lake ambalo waga nalo. Na ukimwangalia Nicole Jobeli kwenye picha zake baadhi ambazo waga anaziposti kidogo kuonesha maumbile yake na nini, au sio, ya jinsi ambavyo alivyo na nini, sio maumbile asili ya jamani, ule mwili wake sehemu zingine zingine. So ukiangalia kwenye wowowo lake pale kuna ramani ya Afrika, na ishagaulizwa kuhusiana na hilo swali kwamba why kwenye wowowo lako ulijichola ramani ya Afrika, akasema ni kwa sababu napokuwa nchi za watu huko wakiniuliza where you come from, basi sijibu lolote ila nawaonesha tu ile ramani ya Afrika. Sasa nikawa nimejiuliza kwamba du, kwa hiyo ukimuuliza tu kwamba unatokea wapi, basi hakujibu ila anakuvulia nguo kukuonesha ramani ya Afrika ambayo iko kwenye wowowo lake. Anamaanisha nini? Au sio? Lakini mdada huyu kiukweli na anasema kwamba apendelei sana kuvaa nguo ya ndani, yani chupi pamoja na tight, au sio? Aga anavaga tu yeye nguo yake ya nje basi imetosha. Na by the way, mtu ambaye kidogo shape lake liko hivyo, kuvaa nguo ya ndani itakuwa ni kujibana tu, au sio? Yep, lakini kuna watu ambao wanadai kwamba Nicole alifanya surgery, lakini ye mwenyewe alikataa na kusema nope, hiyo ni shape yake original, na kama sio original basi umuoneshe vithibitisho kwamba ni wapi ambapo ulimuona, hospitali ipi ambapo ulimuona ameenda kufanya surgery. Wakamuuliza kwamba Nicole, mbona zamani hukuwa hivyo mama? Akasema nope, nilikuwa hivi hivi, sema zamani kidogo kamera za zamani zilikuwa hazitoi picha quality kama sasa hivi. Zamani bwana ulikuwa unatumia kamera fulani hivi ambayo ni low quality, lakini kwa sasa hivi dunia imesha globalization, utandawazi umekuwa ni mkubwa, so kamera ni kali, macho matatu yanatoa kamera kali, lakini vile vile hata kamera hizi za siku hizi ni HD, ziko vizuri kweli kweli. So ukiangalia hapo picha pamoja na hizo video unamuona alikuwa anaelekea kwenye hii ni helicopter ambapo inaonekana alikuwa katika mizunguko zake za hapa na pale, yeye na rubani tu, unaona. So ukiangalia hapo alivyokuwa anashuka na nini, cheki mtoto alivyotulia, shape kama lote, paja kama lote, anavaa vitu quality kweli kweli. Alafu yeye hapa akaja akaandika kwamba clean diamond, unaona, alafu akaweka star star kama zote, alafu akaweka fire. Lakini vile vile akaja akasema kwamba going for everything I am praying for, kwamba yeye bwana anapata kile kitu au anaenda kupata kile kitu ambacho kila siku waga anaomba akipate. Anaishi katika ndoto zake, au sio? Anaishi katika maombi yake, anapata kile kitu ambacho anakiomba. Huyu akaja akasema mama yangu. Huyu akaja akasema kwamba una shida gani? Kwa sababu kwamba tutafuteni hela, hakuna dagaa wanyama. Tutafuteni pesa, hakuna dagaa wanyama. Kama ambavyo wanasemaga kwamba dagaa kutoka Kigoma wanakuaga dagaa fulani hivi wana nyama. So wanasema tafuta pesa wewe, hakuna dagaa wa nyama. Huyu akaja akasema kwamba Nicole Jobeli, akaweka emoji ya kukodoa macho kweli kweli. Sasa kwamba very very nice. Kwa sababu kwamba dear Lord whatever my Nicole praying amen. Mwingine akaja akasema kwamba safe journey to Ukraine. Mwingine sasa kwamba go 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 my berry. Kwa sababu kwamba hivi unafungaga kweli Nicole Jobeli, hivi unafungaga kweli? Okay, kwa sababu kwamba mwingine anasemaje? Nyie, Nicole huyu ni wa moto. Kwa sababu kwamba mshikaji unaye tuko kwamba Kwamba mshikaji unayetoka naye, alikuwa anamaanisha hivyo kwamba mshikaji unayetoka naye basi anafaidi mno. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasema good morning. Anakwamba kwamba helicopter flight school, hasa kwamba I always wanted to try. Huyu mwingine hasa kwamba sister kama sister, ukipata nafasi ya kufurahia maisha basi unapaswa ufurahie kweli kweli. Mwingine hasa kwamba sijui kama liko salama hilo lakini sijui. Huyu akaja akasema mbona sentensi yako tata, sijakuelewa. Anasema kwamba sijui kama liko salama lakini sijui. Kwa sababu kwamba toba ya Rabi saumu yangu mimi. Inaonekana huyu tayari kashatamani hapo vitu, so saumu yake tayari imeharibika. Kula tu mshikaji wangu, kwa sababu utakuwa tena unashinda njaa. Au sio? Watu kama hawa bwana kina Nicole si wa kutembelea sana peji zao kwenye muda huu wa mfungo, unaweza ukajikuta saumu yako inaharibika, au sio? So kama huyu hapa anasema, anajiita Ndura, anasema toba saumu yangu mimi jamani, kwa sababu kwamba anakupenda sana mam Nicole Jobley, kishundu kimetulia mahali pake, safe travel is my queen. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ka Harmonize hapana ise patamu kuliko pale kwa Kajala, kwamba hapa ni patamu kuliko pale kwa Kajala. Aise, hapo kwa Kajala hebu achana napo aise, njoo huku kwa Nicole Jobley. Kuna kipindi ambapo kulikuwaga na skendo kwamba Harmonize anatoka na Nicole, na kitu ambacho kiliweza kutokea kipindi kile ni ugomvi by the way kati ya Sara aliyekuwa mke wa Harmonize pamoja na Nicole, ambako Sara aliweza kuonesha video kwamba anaenda kuvamia pale kwa Nicole kwa sababu alikuwa amemfungia Harmonize ndani takriban kwa wiki moja, Harmonize atoke ni kupika na kupakua. So kiukweli ilikuwa ni gumzo, lakini Nicole akaja akakataa akasema nope, Harmonize ni mshikaji wangu tu na hatukuwa na relationship yoyote. So Sara design kama tu yeye alipaniki, lakini mimi hata sikuwa naye ndani. Huyu mjasa kwamba maipopinto wangu nakupenda bure Nicole wangu jamani, kwa sababu kwamba tutajenga kweli ndugu zangu, kwa namna hii tutajenga kweli, au pesa yote ambayo tutakuwa tunapata basi inaishia kwa watu kama hawa, kwa sababu kwamba sawa tutakufa tu ili uridhike, maana sio kwa wowo hilo aisee. Huyu mwingine sasa kwamba what, kaja akasema kwamba huyu dada jamani ni blana nusu.